OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe afande DTO ili aweze kusema machache na kisha kukaribishe uweze kuongea na madereva wa bodaboda, bajaji na maguta wa manispaa ya Kahama. Asante sana.
Mimi sio msemaji sana kwa leo, tuna mgeni wetu ambaye ni afande RTO, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga. Naamini wengi mnamfahamu. Japokuwa tulikuwa tuwe na mgeni rasmi kutoka makao makuu ya polisi, kikosi cha usalama barabarani, lakini afande ataelezea ni kwa nini hatuko naye kwa muda huu. Naomba nimkabidhi afande aseme machache na nyie.
Niombe sana viongozi, tunapoitana kuja kuelimishana tuje kwa wingi ili tupate elimu. Sasa maisha yetu siku zote tuko barabarani, tunapopata fursa ya kupata elimu tutoke, kwa sababu ndio huko tunakoshinda muda mwingi zaidi. Nyumbani tunakaa masaa machache, muda mwingi tuko barabarani. Sasa tunapopata fursa kama hii tutoke tuje tusikilize, tusione kwamba unapoteza. Hakuna aliyepoteza kwenye elimu. Ukielimu unawekeza, inakusaidia kwa maisha yako. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli limenisikitisha sana. Mimi mara yangu ya kwanza kufanya kikao na bodaboda, lakini mwitikio huu unakatisha tamaa. Sijui labda viongozi baadaye wataniambia kama kuna mahali tulikosea, pengine namna ya kuandaa au namna ya kuwaita, basi turekebishe siku nyingine tukiitana tufike kwa wingi ili tupate kile ambacho tunakitarajia. Baada ya utangulizi huo, niseme machache. Nimeona barabarani Kahama bodaboda ziko nyingi, lakini uvunjifu wa sheria ni mkubwa. Nimeona kwa mfano bajaji. Bajaji tumeelekezwa tubebe abiria watatu, lakini hapa leo nilikuwa stendi ya CDT pale, nikaona nilikuwa na yule mgeni mpaka abiria waliokuwa wamepakiwa ni zaidi ya abiria 6, kitu ambacho ni kibaya sana. Ukisoma leseni yako inakuelekeza na ubebe abiria watatu, lakini sasa tunakoelekea sio sawa sawa. Kwa hiyo niombe au niwatake tufuate sheria za usalama barabarani. Usafiri wa bodaboda na bajaji ni usafiri ambao upo kisheria, Bunge liliidhinisha na mamlaka ya usafirishaji ya nchi kavu wakapewa waandae taratibu namna gani usafiri huu utafanya kazi zake. Ndio maana unapoenda kudai leseni unapewa masharti kwamba wewe bodaboda lazima kwanza uwe na leseni, lakini pikipiki hiyo uwe na helmet mbili, kwa maana wewe na abiria wako. Kwa hiyo abiria atakayembeba ni mmoja, lakini lazima uwe na bima. Lakini hayo yote tunakuwa hatuyafuati, tunavunja sheria. Kwa hiyo tusipende kuvunja sheria, niwaombe tufuate sheria za usalama barabarani. Bajaji kadhalika, leseni, kubeba abiria watatu, kuwa na bima, kuwa na nini, vyote hivyo tunatakiwa. Jana kwa mfano nimetangulizana na bodaboda mmoja anaelekea upande wa Phantom, ameshakata indicator yake anaingia kulia, kasahau kukata kulia na indicator ameiacha iko inaelekea hivi. Sasa unampa shida dereva aliyeko nyuma yako. Hayo yote yanatuletea madhara. Tukiangalia kwenye rekodi zetu, ajali nyingi ni za bodaboda. Vile vile hapa nikiangalia, wengi wetu tuna familia, si ndio? Unatarajia nini sasa leo hali ya maisha ilivyo ngumu, halafu wewe unachezea maisha yako barabarani? Ukiacha wajane, ukiacha mjane ataangaliwa na nani? Ukiacha mayatima wataangaliwa na nani? Ndio maana sisi muda mwingi tunapenda tutoe elimu ili tuelewe, tupunguze haya madhara. Nimesema hapa awali kwamba muda mwingi, kwa mfano, umeamka tangia saa 11 uko barabarani, unarudi nyumbani saa 5 usiku au saa 6. Kwa hiyo muda unaopumzika nyumbani ni masaa machache kuliko ule ambao umetumia barabarani. Kwa hiyo kumbe maisha yako yako barabarani kule. Sasa tuheshimu kule barabarani tunakoishi muda mrefu, kwamba muda mwingi tunautumia tukiwa barabarani. Sasa hayo mapuuza ambayo tunayafanya, ambao muda mwingi tuko kule, ni hatari kwetu sisi, ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini ni hatari kwa familia yako pia. Kwa tutafakari, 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 tutafakari kwamba tuko sasa kipindi cha mwisho wa mwaka. Krismasi imepita, Baadhi na vitu tunajua kuna bodaboda juzi wamegongana uso kwa uso, mmoja amepoteza maisha, si ndio? Na bado ajali zinatokea, watu wanapata ulemavu, watu wanapoteza viungo, ni kwa sababu tu ya mapuuza ambayo au tunasema makusudi makusudi. Pikipiki yako umeletewa ina site mira mbili, wewe unaona hazina maana, unatoa. Ukitaka kugeuka mpaka kuangalia ni mpaka ugeuke. Unapogeuka unakuta mwenzako naye anakuja, mnagawana au gari, lakini kumbe site mira ingekuwepo ungetupia jicho kulia, jicho kushoto, ukaona ukaendelea. Si tunaelewana? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, kiongozi aliyepaswa kuja nimeshindwa kumleta kwa sababu ya namba ni ndogo, lakini nikasema ngoja mimi nifike niwaambie kwamba kwanza hii ambayo anafanyika barabarani sio sawa sawa. Kukamata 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 wala haisaidii. Kumbe tunatakiwa tuelewe nini tunapaswa tufanye barabarani ili kwanza tusikamatwe tukalipa tozwa faini, lakini pia tulinde maisha yetu sisi kama madereva wa pikipiki na bajaji, tulinde maisha ya wale tunaowabeba, lakini pia tulinde maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Tunapotoka kwa mfano, unatoka nyumbani umeacha mtoto wako anaandaliwa anaenda shule, halafu mwingine anavuka barabara kwenye zebra, mwenzako bodaboda hasimami, anampitia. Ukipigiwa simu kwamba mtoto wako kule kagongwa na bodaboda kwenye zebra, wewe unalisikiaje? Unajisikiaje? Au unalifikiriaje? Lakini haya ndio yanafanyika. Kwa hiyo niombe, bodaboda ni kazi kama kazi zingine, na taratibu sheria zimeruhusu mfanye usafirishaji kama wanavyofanya wenye mabasi, wenye makosta, wenye haisi, wenye tata na vyombo vingine. Kwa kumbe kipo kwa mujibu wa sheria. Kwetu sisi sasa kama madereva wa bodaboda ni kufuata sasa sheria za usalama barabarani ili tukae muda mrefu. Kwanza unakuta wengine, kwa mfano, kuna matukio mengine yanatokea, mara mtu amenyang'anywa bodaboda yake, pikipiki, niwapeleke sehemu fulani, siwajui, wako watatu, mimi niko peke yangu, usalama wangu uko wapi? Kwa tunapofanya hizi kazi tuzingatie usalama wetu kwanza. Hata mimi ninapokuwa barabarani lazima kwanza nifikirie usalama wangu kwamba hapa niliposimama, je, ninaonekana? Na ndio maana tutakiwa tuwe na reflector ili tuonekane. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa barabarani hakikisha kwamba, kwa mfano kama huyu jamaa wangu hapa amevaa koti jeusi, yuko barabarani usiku, alafu uko na pikipiki, inakuwaje hapa? Na yeye mwenyewe mweusi kwa jamaa wangu ameongezea hapa. Sasa hata kuonekana haonekani. Kwa kumbe tungejijali ukavaa reflector yako ukaonekana. Usalama wetu kwanza. Sio tunaelewana? Kabla hujajali usalama wa mwingine lazima ujali usalama wako kwanza wewe. Kwa hiyo nimesema nije tu nitoe salamu. Uvunjifu wa sheria manispaa ya Kahama ni mkubwa. Na nimwelekeze DTO. Tuna mambo ya kufanya yafuatayo. Kwanza, tuwe na muda wa kutoa elimu kwa makundi haya ya bodaboda na bajaji. Lakini tukishatoa elimu kwa wale ambao hawaelewi, tufanye operation ili kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria, ili angalau kwanza tutakuwa tunalinda maisha yao kama ilivyo majukumu yetu ya msingi ni kulinda maisha ya raia na mali zake. Hilo ni jukumu letu la kwanza la jeshi la polisi, kulinda maisha ya watu na mali zao. Tukiona maisha yako yanakuwa hatarini, lazima tukukamate, lazima tukuulize mwenzetu vipi. Kwa hiyo jukumu letu la msingi. Kwa hiyo tutoe elimu, tutoe elimu, tutoe elimu, tutoe elimu kwa makundi haya ili waelewe taratibu zinawaelekeza nini. Lakini lingine ni waombe, lazima tuwe na leseni za udereva. Wewe ulishaamua kuwa dereva na kazi yako ni dereva. Ili uwe dereva lazima uwe na leseni. Huyo aliyekuwa anatangaza tangaza hapa ana chuo pale, nafikiri unajua, na vyuo vingine. Twende tukasome tupate leseni. Faida za leseni ni nyingi. Unaweza ukapitia mtu kwa bahati mbaya. Kama una leseni utaona kwamba wewe ni dereva umepata ajali. Lakini kama huna leseni, tunaamini kwamba ni muhuni tu amechukua chombo cha moto akaingia barabarani. Kwa tutakutreat kama mtu tu ambaye sio dereva. Sababu ili uwe dereva lazima uwe na leseni. Kwa hiyo niombe Twende tukasome tupate vyeti vya kuhitimu mafunzo ya udereva, tuje tuwape leseni. Hilo nitoe maelekezo, wala sio ombi. Umeamua kuwa dereva, lazima usome, uwe na leseni. Faida za kusoma ziko nyingi. Kwanza utapata leseni, lakini vile vile utaelewa elimu ya usalama barabarani. Ukitoka huko utakuja uelewe nini unapaswa kufanya unapokuwa barabarani. Ndio maana tunasema shule haiwezi kukuacha mtupu. Twendeni tukasome tupate leseni ili tuelewe, kwa sababu muda mwingi tuko barabarani, maisha yetu yako barabarani, utafutaji wetu uko barabarani, huduma zetu tunazitoa barabarani, lakini tunabeba watu aina zote. Na ndio maana mimi huwa nasikitika ninapomwona dereva na majibu mabaya, ninapomwona dereva hajavaa vizuri, ninapomwona dereva amelewa, ninapomwona dereva anafanya vitu ambavyo ni vya hovyo, kwa sababu abiria wetu tunawabeba hatuwajui. Lakini ukijenga jina pia kwamba mimi nina dereva wangu, popote nilipo nikampigia simu, nenda sehemu fulani kafanye hiki, kafanye hivi. Tuwe waaminifu. Hakuna mtu ambaye ni mwaminifu na mtiifu ambaye amelala njaa. Na watu wengine wanafanikiwa kwa sababu tu ya mahusiano mazuri na watu. Na ndio maana tunaambiwa tuwekeze kwa watu, tutapata vya watu. Sawa sawa. Kwa hiyo hayo niseme hayo machache. Nirudie kwa kusisitiza viongozi, siku nyingine nikiitisha kikao kwamba RTO anakuja kuongea na bodaboda, na ninatamani nije kabla ya mwaka mpya au baada ya mwaka mpya, mtaniambia viongozi. Naomba viongozi mnialike nije nizungumze. Leo ilikuwa ni salamu kwa sababu watu ni wachache, na viongozi wangu nimewaomba radhi kule kwamba leo kuna changamoto imejitokeza, bodaboda wamepata dharura 1 2 3, ili tu asisogee kwenye uwanja huu, kwa sababu nilimwambia kuna bodaboda zaidi ya 2000. Sasa akiwakuta wako hapa na hesabu wako 60, kutoka 2000 mpaka 60, hata moja ya nane haijafika. Kwa hiyo siwezi kumuita kiongozi wangu mkuu ametembea kilomita 1278 kutoka Dar es Salaam kuja hapa, alafu aje aongee na bodaboda 60 baadaye 2000 na zaidi. Niliposoma taarifa, bodaboda za miguu miwili zipo 13,360, maguta yako 4000 na zaidi, bajaji ziko 4000 na zaidi. Ukipiga pale inakuwa ni 21,000, almost 22. Sasa watu 60 sio sawa. Kwa hiyo siku nyingine nitaomba viongozi mniite, mnialike rasmi kwa ajili ya kuja kuongea na bodaboda. Baada ya kusema hayo, kama kuna mtu ana changamoto, naomba niandike namba zifuatazo: 0658 0658 37 60 48. Narudi 0658 37 60 48. Hiyo ni namba ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga. Tuitumie kwa taarifa zote za barabarani, zitatusaidia.
Kitu kingine, au madereva wa matipa, nilitamani sana tunapoitwa sisi madereva wa bajaji, bodaboda na nani, na wenyewe wawepo, wapewe na wao vidonge vyao, kwa sababu na wao wanatuvuruga barabarani. Ukiangalia asilimia kubwa ya tipa zinazobeba mchanga, mawe na kadhalika, nyingi hazina hata indicator, wanaenda tu hivyo hivyo. Unashindwa kujua huyu anakata wapi, huyu anakata wapi. Unaenda hivyo nakutana naye, alafu na matusi mengi sana.
Sio bodaboda pekee yetu. Hata leo asubuhi tumeamka saa 11, tulikuwa stendi ya mabasi hapa ya mjini kati, tumetoka tukaenda CDT, tumeenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii elimu ya usalama barabarani tunawafikia wote, sio madereva wa bodaboda wala bajaji, lakini hata watembea kwa miguu. Lakini ninachopenda kusema, unapokuwa dereva wa bajaji leo, tuheshimu watumiaji wengine wa barabara, tuwaheshimu abiria, kwa sababu kuna wakati utakuwa abiria. Tuwaheshimu watembea kwa miguu, kwa sababu kuna wakati utakuwa mtembea kwa miguu. Na ndio maana tunasisitiza kwa mtu yote anayetumia barabara bila kuangalia leo ni dereva, kesho ni abiria, kesho ni mwenda kwa miguu, lazima tuheshimu sheria na taratibu za usalama barabarani.
Na mimi niombe kurudia kidogo. Wenzetu wa mabasi wana leseni kubwa, lakini huwa wanazitumia kwa kuwanyanyasa wadogo. Ni kweli huko barabarani uko kwenye saiti yako, mwenye basi anakuona unakuja, anakuletea basi nzima nzima, hajali kwamba ni bajaji na unapaswa kutumia barabara, anakuja mzima mzima. Uchague mwenyewe uingie mtaroni na abiria wako au usimame ufe.
Kwa hilo kwamba mabasi, malori hawaheshimu bodaboda, bajaji, hilo sio sawa sawa. Sheria za usalama barabarani zinaelekeza tuheshimu makundi yote ya watumia barabara. Hata wewe wa bajaji, wa baiskeli anaweza akaona akalalamika kwamba humuheshimu kwa sababu yeye ana baiskeli. Kumbe hata wewe wa bajaji unapaswa umuheshimu mwendesha baiskeli, na yeye ana haki ya kutumia barabara. Nilisema hapo awali kwamba bodaboda hatusimami kwenye zebra, hatusimami kwenye taa nyekundu pale. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mapuuza haya ambayo tunayakemea hata kwenye magari makubwa ambapo hawakuheshimu wewe. Kwa hiyo kumbe, ili tuwe salama na tukiwa tuheshimu sheria za usalama barabarani na tuheshimu alama na michoro ya barabarani. Unapokuta kuna zebra crossing, ile ni sehemu sahihi ya kuvuka watu, pengine watoto, watu wazima na vilema wanatumia zile sehemu kuvuka. Sasa wewe umekuja huko na mbio zako, tuna taa hapa za barabarani hapa, ukisimama pale unakuta magari yamesimama, lakini bodaboda, bajaji yeye haoni kwamba naye ni sehemu ya ile sheria ambayo mtaka asimame pale. Kwa hiyo bwana mkongwe wa bodaboda, ustaarabu unaanzia kwako. Ustaarabu unaanzia kwa mtu mmoja. Sisi bodaboda tukionyesha utii wa sheria, watabaki sasa hao wengine tunawashangaa hawa mabasi. Lakini kwetu sisi bodaboda bado hatuheshimu sheria na taratibu za barabarani, lakini tunamtaka mwingine aheshimu. Kwa hiyo kumbe, ili tuheshimu, tuanze na sisi bodaboda. Tukitoka hapa leo, ukiona zebra crossing simama, ukikuta taa nyekundu simama, sawa sawa. Hebu tuanze na hilo, tuone hawa mabasi kama wanao hawatatuheshimu.
Hapa katikati kuna operation ya TRA. Kuna swala la muhimu sana ambalo sisi kama viongozi huwa tunakutana na viongozi wa hizi mamlaka ikiwemo LATRA, polisi, TRA na hata baadhi ya maeneo ya viongozi wa halmashauri kulingana na maegesho yetu. Na mara ya mwisho tulikutana na watu wa TRA na tuliandika barua mpaka kwa Mheshimiwa Waziri baada ya kutoa maelekezo yao namna ya ulipaji wa kodi, na tukaelekezwa kwamba waziri ana mamlaka ya kuona ni namna gani kodi inaweza ikalipwa kwa sisi watu wa chini, na akatutaka tuvute subira, tulikuwa tunasubiri. Lakini juzi kama siku 4 nyuma, mamlaka ya mapato wana wajibu, lakini waliingia kwenye operation, kitu ambacho kilitushtua sisi. Tunafahamu wanapoingia lazima waingie na polisi ama askari wa usalama barabarani ili kuonesha ishara ya kukamatwa kwa kusimamisha chombo na kukihoji, lakini wameingia mara hii katika mazingira magumu kidogo yaliyoleta taharuki kwenye mji. Wengine wameingia wamevaa pensi, wengine wameingia ikawa ni kama vurugu kidogo, jambo ambalo lilipelekea vijana wetu wakahisi ni majambazi au wavamizi. Kwa hiyo tulitamani sana hili tulilete kwako, kwa sababu najua mnakutana nao sana kwenye vikao. Wanapotaka kufanya operation zao, basi ni vema wakatumia askari wa usalama barabarani, na kama tofauti na hilo, basi wajaribu kukutana na viongozi, watembee kwenye vituo vya bajaji ili wazifate pale na kuzihoji juu ya swala la mapato. Lakini sicho ambacho walikuwa wakikifanya katika hizi siku ilileta shida kidogo, watu waliangushana, bajaji zingine zimepata madhara na maendeleo na mambo mengine. Hilo nalo tutaka tuliweke kwako ili pia nalo ulifahamu, japo sisi kama viongozi nadhani kesho tutakuwa na ziara ya kwenda kumwona meneja ili tuzungumze naye kuhusu hili linaloendelea.
Oni la kwanza ni kuhusu uwekaji wa stika kwenye chombo cha moto. Unakuta mtu kaweka stika kwenye bajaji, kaweka zile taa za nyuma kaziwekea stika. Sasa hii inaleta picha mbaya kwa mtu aliye nyuma. Utapiga indicator unaingia huku, mwenzio indicator hajaiona. Hilo la kwanza. Swala la pili, nilikuwa naomba polisi mtulinde sisi madereva, kwa sababu abiria tunaokutana nao wanakuwa ni wakorofi. Imetokea juzi kati hapa wiki lililoishi, ilikuwa saa 2 usiku, tulikuwa Mongolo kule. Dereva bajaji katoka mjini na abiria watatu, kafika Mongolo akashuka abiria mmoja, akalipa nauli zote za watu watatu.
Wakawa wameshuka wote. Baada ya hapo akashuka. Baada ya hapo abiria wawili wakamwambia dereva, bana, tunaomba tufikishe kanisa la Roma. Dereva akasema kwamba lakini si nilikuwa nishawafikisha senta na hela yenu imeishia hapa. Wakamwambia tunaomba. Akasema kaeni twende. Dereva akawabeba kufika kanisa la Roma, akamwambia tumefika. Ah, tufikishe tu hadi Majani Mapana. Unaona? Dereva akasema hapana, kama mtaniongezea hela nyingine tutaendelea. Dereva akageuza bajaji. Wale abiria wakaanza kumpiga pale wakidai kwamba hajawafikisha. Sasa sisi madereva tulikuwa wawili, ikabidi tumsaidie mwenzetu, maana inatokeaga changamoto, sisi madereva tunashindwa kusaidiana sisi kwa sisi. Mtu anapata janga mnamwachaniza. Kwa hiyo sisi tulijitolea wawili, tukaamuru twende kituoni, tukawabana wale abiria, tukaendesha bajaji zetu mbili, tukaongozana mpaka kituoni. Tulipofika kituoni, mimi naweza nikasema sikuona msaada, kwa sababu askari tuliowakuta ilikuwa saa 3 usiku. Tulikuwa tukijaribu kutoa maelezo, tunaonekana sisi ndio wakorofi, wakati sisi tulishindwa kutumia sheria mkononi kule kule, ikabidi twende kituoni, tukaonekana tena hatuna maana. Sasa hapa mnatuleaje sisi?
Fungua macho uone mbele. Wow. Fungua macho uone mbele. Oh. OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.